Hapa shida sio GSM, shida Yanga.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Katika vitu ambavyo sisi Yanga tunafurahia tunavyoona migogoro kama hii ya hawa Queens FC.
Hapa hamna mgogoro bana.
Tulia, si umezungumza hapa, mimi nilikuwa nimenyamaza kimya. Wewe tulia tu nikupe nondo. Katika vitu ambavyo Yanga sisi tuna enjoy sana ni hivyo. Unajua hiki kitu kikiwa hakiko upande wako. Kwa mfano nichukulie mfano wa Bugatti, Haji Sunday Manara. Anapokuwa yuko upande wako ni mtu mbaya sana. Ila anapokuwa upande wako ni mtu mtamu. Na Bimeja anapokuwa yuko upande wako ni mtu adui sana, lakini akiwa upande wako ni mtamu sana. Sisi kinachoendelea kwa sisi Yanga tuna enjoy kwa sababu haya malalamiko yani hawa Queens FC wanataka watafute kichaka kwa sababu washaona timu yao ni mbovu, watafute kichaka cha fair competition.
Alafu kwanza sisi sio Queens.
Queens ni jina la
Au tulia.
Badilisha.
zamani.
Ni jina la kwa sababu ngoja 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 ngoja.
La zamani au ulikuwa hujui.
Kuna timu ya wanawake, alafu kuna timu ya wanaume. Unapozungumza wewe unazungumza kwa vitu ambavyo viko Sasa huwezi kuambia sisi timu ya
Sasa huwezi kunipangia wewe, tulia.
Tuendelee
Kwenye nafasi
wanawake.
haya.
yako ulizungumza. Yaani asisema Queens FC.
Usiseme wanawake. Tukubaliane hivyo.
Umeelewa?
Jamani, hebu kwanza kwa mtu anayetusikiliza.
Sikiliza.
Usipotoshe umma bana.
Usipotoshe humo. Huwezi kutuambia bwana sisi timu ya wanawake.
Meja itaje Simba. Queens FC ni jina la zamani, ikaja kuwa
Simba yuko 10.
Na sisi sio timu ya wanawake.
Sunderland, ikaja kuwa Simba Sport.
Labda uniambie Sunderland labda.
Jina la zamani.
Sawa.
Sema Simba, kwani kusema Simba kuna ubaya gani?
Kwani shida nini?
Aya.
Huwezi kutuambia sisi timu ya wanawake.
Mbona tafuta kichaka?
Eh bana.